Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa, kwa majina naitwa Boniface Nyerere, naishi Kimara Korogwe. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa vitu vitatu ambavyo amevifanya kwenye familia yangu. Kikubwa ni kurejesha amani, ugomvi uliokuwepo kati ya dada zangu wawili, na dada yangu mmoja kati ya hao ameacha pombe. Mwaka jana kulikuwa kuna ile kuonana na dadi one on one. Mimi pia nilikuwepo. Moja kati ya vitu ambavyo nilimwambia dadi, amwambia dada zangu wawili, mkubwa first born na ninayemfuata wana ugomvi. Walikuwa na ugomvi ambao ilifika hatua yule mkubwa anamwambia popote nitakapokutana na wewe tunagawana nyumba za serikali. Sasa huyu dadangu mkubwa yeye anaishi nyumbani. Mdogo ameolewa ipo kwake.
Sijapaelewa hapo.
Nikisema nyumba za serikali namaanisha mmoja ataenda polisi, mwingine ataenda mortuary.
Okay.
Walifika hatua hiyo. Huo ugomvi ulikuwa mkubwa sana sana. Mimi kaja nikamshirikisha dadi ile siku pale, nikamwambia hii kitu mimi inanisumbua kwa sababu imefika hatua huyu dada mdogo haendi nyumbani. Kwa sababu anajua nikienda nitamkuta ambaye ni adui yangu, haendi. Wanatumiana message kali mno, hasa yule mkubwa anamtumia message kali. Nikawa mimi nikienda nyumbani sometimes naenda na brochures, naziacha mezani kwake makusudi. Nikimwambia anaweza akaichukua akaiangalia, akasema sawa, tuendelee na mambo mengine, anaiacha. Ila huwa anaziacha purposely, najua ipo siku ngoja tu zibaki. Naenda nazo nyingi naacha tu naondoka. Dadi nilivyomshirikisha hili jambo aliniambia kitu kimoja, Mungu atakutumia ugomvi utaisha. Mwaka jana.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Baada ya hapo pia hata hapa katikati kwa kuna maelewano ni kidogo, huyu ana ugomvi na huyu, huyu ana ugomvi na huyu. Sometimes mimi nikijaribu kuongea na dogo wewe naye achana na sisi, because mimi ndo mdogo. Dogo wewe naye achana na sisi. So ugomvi unakuwa mwingi, lakini najitahidi. Naweza nikaandika message moja nikawaforwardia wote, wanaojibu wanajibu, wengine hawajibu. Waliokuwepo kule Kibaha kwenye Prayer Mountain ya mara ya mwisho, na hisi muda wa kuondoka, dadi alitupa zoezi jipya, mkaziombee familia zenu. Waliokuwepo wanakumbuka. Ile kwangu ilikuja, niliona kama ni sehemu hivi maalum kuwa na hili limekumbuka, Mungu ana jambo lake pale. Basi na mimi nikashiriki kama wenzangu walivyofanya. Nikaandika majina yao pale kwenye notebook yangu, huwa naandika kwa leo kusudi langu la ibada hii, hivi vitu naviandika naacha pale. So tumeendelea hivyo, ugomvi ugomvi. Hii wiki kama sikumbuki ilikuwa Jumatano au Jumanne, sikumbuki, dada yangu mkubwa akanipigia simu. Kwanza mimi nilianza kumpigia katika salamu, akaniambia niko hapa naangalia TV moja, kuna channel fulani, sijui ni channel gani anafuatilia, kuna mtumishi huko Kenya anamfuatilia fuatilia sana. Sema nataka niende huku, nataka niende huku. Nikamwambia okay, sawa. Yuko Mombasa. Nikamwambia sawa. Katika story baada ya hapo anasema sijui tuna kikao cha harusi, watu wanashangaa naenda kwenye kikao cha harusi lakini wakileta ile pombe sinywi. Nikamuuliza kwa nini hunywi? Sema unajua bibi zetu wa pande zote mbili walikuwa wanakunywa sana. Nimegundua nikiendelea nitafuata mimi. Nimeamua kuacha pombe. Hicho kikanifurahisha. Kingine kikubwa zaidi, dada yangu ninayemfuata alikuwa amejifungua. Ana zaidi ya mwezi. Wanakaa kijiji kimoja, distance ni kama kilomita 5, ila hajawahi kwenda kumsalimia.
Lakini last Jumapili iliyoisha, yeye mwenyewe kwa pasipo kuambiwa na mtu yeyote ameondoka kwake nyumbani kwenda kumsalimia mdogo wake. Tuna mama yetu mdogo waga anapenda kusema mioyo ina mawasiliano. Huyu alivyoenda mdogo alishangaa na kuanza kuwa na uoga. Lakini katika story akamwambia jana jioni ni kwa mimi na mwanangu tuna discuss. Ina maana tunapenda kumuita mamkubwa. Mamkubwa hajui nimejifungua, mbona hajaja kunisalimia? Zikipita wiki mbili mbele hajaja, mimi nitamchukua mtoto nimpelekee nyumbani, atakachomfanya acha mfanye. So ikawa ni jambo la furaha. Kila mmoja akabaki kushangaa, huyu alikuwa anafikiria kumsalimia huyu, huyu alikuwa anafikiria kumsalimia huyu. Mimi likanifurahisha, ni jambo la kumshukuru Mungu, sio bure. Na cha tatu ni hii amani ambayo naisema, kwa sababu mama yangu amefariki miaka miwili iliyoisha. Kuna mtoto wa dadangu mkubwa huwa anakaa naye, hajawahi kwenda msibani. Nakaa naye kwangu, mimi nimeenda msibani, sasa alikuwa Zanzibar, nikamtafuta kwenye simu, njoo tuende msibani, kuwepo hewani. Wengine tumeenda msibani, tumerudi. Ameenda Musoma, mpitiza mpaka Tarime kumsalimia mamake mdogo, hakuwahi kwenda kusema naenda Butiama nyumbani kukuona hata kaburi la bibi. Kwa sababu alikuwa hata yeye na mamake mkubwa hawako sawa. This time ninavyoongea yuko Mwanza. Wiki hii ametoka nyumbani Ijumaa. Mwenyewe amewiwa kuwa nataka kwenda kumsalimia mama mkubwa na kuona kaburi la bibi. Haya yote ni mambo yametokea kwa kipindi cha wiki moja. Ndio maana nikawa namchekesha, naambia unakumbuka mama mdogo aga anasema mioyo ina mawasiliano. Kwa sababu hiki kimetokea hivi, hiki kimetokea hivi, hiki kimetokea hivi ndani ya wiki moja. Kakumbuka ile mkaziombee familia zenu. Kwa napenda kumshukuru Mungu sana. Hiki kifungo ambacho kilikuwepo kimenisumbua muda mrefu amekiondoa.
Haleluya. Wangapi wanamkumbuka dada yake yule ambaye ulikuwa ukimkwaza mara moja ananuna miezi si mitatu?
Zile siku za kwanza na kwa waliokuwepo dadi kipindi ana tulivyo baada ya kula tunda kuna kitu aliongea. Ukila wewe Mungu anaenda kugusa mtu yeyote ambaye unashare naye vinasaba. Sio kama mnakumbuka. Mimi kipindi dada anapita nilifungua, nilichukua simu yangu na nimekuwa nikifanya hivyo toka mwanzo mpaka mwisho. Huwa nafungua simu yangu, naweka picha yule mtoto juu. Dada anavopita anavonigusa mimi nakuwa nimeshikilia ile simu hapa hivi. Picha mtoto iko juu. Wiki kama mbili zilizoisha, ili swala tayari ilikuwa imeshaichanganya familia.
Now,
Sasa
the fruit that you are going to receive now,
matunda unayokwenda kupokea sasa,
you are going to receive now.
unaokwenda kupokea sasa,
I release the anointing of healing and breakthrough.
naachilia upako wa uponyaji na mpenyo,
I release the anointing of blessing.
naachilia upako wa baraka,
I release the anointing of blessing.
naachilia upako wa baraka.
Any fruit you are going to eat it today, I prophesy, if you eat, go and be blessed.
Kila tunda unaokwenda kula leo, ninatabiri ukila, nenda na ukabarikiwe.
If you eat, go and succeed.
Kama utakula, nenda na ukafanikiwe.
Go and succeed. If there are anyone in your family you are sharing one DNA,
Kama kuna mtu yote kwenye familia mnashirikiana vinasaba,
you are sharing DNA,
mnashiriki vile vinasaba wote, kama vile mnakula ile tunda, wanaenda kula wote.
all of them, like the way you are eating this fruit, they are going to eat also them. Go and see the change.
Nenda kaone mabadiliko.
Kwa familia yangu walinijua sana ni mtu mwenye hasira, kwa sababu kwa watoto wanane tuliozaliwa mimi ndo mdogo wa kike na wengine ni wakubwa. Lakini hasira niliyokuwa nayo ni ya ajabu ambayo mpaka leo nashindwa kuieleza. Pia ninachokishangaa ni nini kitu ambacho nilikuwa nacho cha kutunza ile hasira au kinyongo na mtu ambaye nashindwa hata kuzungumza naye, kwamba hata kama salamu haipo au majadiliano hayapo kwenye familia, lakini imefikia hatua hata kama shida inatokea asubuhi, Jioni mazungumzo yanaendelea kama kawaida ya familia, yani sioni kama kuna shida nyingine tena. Yani hasira inakuwepo kwa wakati ule, kila mtu atafanya shughuli zake, lakini baadaye atakayemsemesha mwingine, maisha yanaendelea kama yalivyopangwa. Namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo mama, kwenye kifua chako kile hasira kali imeondoka rasmi.
Hakuna hata nukta.
Wow.
Testimony continues.
Anakutana na dadi huyu amebeba familia kama tulivyo moja moja hupo katikati yetu, kwamba kuna mtu tu amebeba familia yake, hata kama unajua ama hujui. Anakutana na dadi kuhusiana na familia, anamwambia Mungu atakutumia wewe kuondoa huo ugomvi utakao utaisha, si ndio alivyokuambia?
Yeah. Ndio alichoniambia.
Je, hilo neno limetimia halijatimia?
Limetimia.
Pigie Bwana Yesu makofi. Hilo neno maana yake kimetoka kwenye kinywa cha Mungu, kwa sababu kimekwenda kupiga kwenye mzizi wa huo mti na umekauka kabisa. Yamkini kuna mtu hawasalimiani na mama yake, hawasalimiani na mtoto wake, hawasalimiani na mjomba na shangazi. Wewe unaweza ukamwambia nini mtu kama huyo?
Mimi naamini katika amani, katika umoja. So yeye ambaye hasalimiani na mwingine, kama kweli anataka kuwa mtoto wa Mungu kama Biblia inavyosema, atafute namna ya kuondoa hiki kizuizi. Na kama ulivyosema, hata tulioko hapa kuna ugomvi kati ya huyu na huyu. Unaweza kumuomba Mungu akakupa hekima namna ya kuondoa ugomvi uliopo kati yao, kwa sababu ulikuwa ni mkubwa mpaka mimi nauleta kwa dadi binafsi, ulikuwa ni mkubwa. Yaani haya nimeelezea machache kwa sababu nime hit the point, sijataka kueleza mlolongo mrefu, lakini ugomvi ulikuwa mkubwa. So hata wewe kwa nafasi yako una mtu mwingine ambaye una ugomvi naye, atafuta suluhu kati ya wewe na yeye ndio uende kwa wengine. Ni ngumu sana kusema unaweza ukanishauri mimi na huyu tupatane wakati wewe na yule hampatani, sio kweli. Nimekuwa nikiwaambia ndugu zangu wote, kama mtoto dadangu juzi anipigia simu, unajua nilikuwa niko ndani namsikiza mama anaongea na mama mkubwa anapiga story, nikajiuliza, nikamuuliza unaongea na mama mkubwa eh? Akashangaa mpaka ananipigia simu anasema unajua nimekuta mama na mama mkubwa wanapiga story kwenye simu wanacheka, nimeshangaa. So unaweza kuimagine ugomvi ulikuwa mkubwa kiasi gani. Lakini magomvi yapo, lakini siku zote tujitahidi kutafuta namna ya kuondoa ugomvi. Mimi nimekuwa huwa napenda kuambia katika familia, nani hajawahi kutofautiana na mwingine? Hayupo. Kikubwa ni kujishusha, then kutafuta suluhu. Lakini hata ambao ni wakubwa zetu sometimes ni shauri kidogo, wasitumie ukubwa kusema hata wao wanapokosea sasa huyu no. Hekima itumike hata kutusaidia sisi wadogo, na nyinyi mnapokosea tunarekebisha kwa namna ambayo ni bora bila kuangalia umri wetu.
Mungu akubariki sana. Tunza ushuhuda wako. Ninaamini familia yako inafunguliwa kila baada ya siku, kila baada ya siku. Ni huyu ndugu amekuja kushuhudia yeye kama yeye, baadaye akaja na dada yake, sasa hivi anakuja na sui na mama mdogo. Kwa hiyo Mungu ameshapenya kwenye ile familia kwa ajili ya mtu huyu mmoja tu. Kwa Mungu akubariki sana sana.
Asante.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya amani hiyo kwenye familia.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.